When the spirit comes,
Pale ambapo roho anakuja,
huyu wa hekima anakuja na mambo mengi ambao kama mwili wako, nafsi yako haijaandaliwa, unakuta mtu anapata hela ghafla, tamaa inanyanyuka. Imetokea wapi? Mwili haukuandaliwa. Ndicho kilichomkuta Solomon. Hekima imekuja lakini maandalizi hayakuwepo. Kwa nini unaenda driving school? Kwa sababu kuna kiwango cha kuendesha gari husika, na kuna gari likiwa lina kiwango fulani lazima uende tena shule ili uweze kuhimili kiwango cha ya ile gari. Gari lipo katika dimension yake ya kiwango cha kujifunza kwako. Gari likoje? I don't know if I'm speaking to someone.
sijui kama naongea na mtu,
Wewe ni dereva, ni kweli kabisa, lakini kuna gari ambalo nikikuletea hapa, wewe ni dereva lakini hautaliendesha mpaka ufundishwe na uelekezwe namna ya gari lilivyo. Manake lazima ujifunze kuanzia mwili, akili na moyo kuhandle gari husika. Manake gari ni dimension. Wewe ni mtu sawa, lakini you must upgrade ku match the car.
lazima upgrade ili uendane na ile gari.
Upandishe kiwango chako cha kuweza kuendana na lile gari. Vivyo hivyo hizi roho ni dimension, ni viwango vya roho katika kitu husika ambavyo lazima uandaliwe kwanza, hata kama ni halali yako.
Ni kiwango au kipimo.
Pesa ni ya kwako, umenunua gari yako, lakini dereva anaendesha magari ya mbio sio yule anaendesha malori. Anaendesha daladala sio yule anaendesha gari za mbio, ni tofauti. Ndege ni moja, lakini anaendesha caravan, hizi ndege ambazo ni za watu 10, 10 na ngapi, ni tofauti na yule anaendesha ndege za abiria makubwa. Na bado zile za mandege makubwa ni tofauti na anaendesha ndege za vita, hazifanani. Sawa, wewe ni rubani, lakini ni rubani wa nini? Manake huku unaandaliwa kutokana na sehemu ya roho utakayopambana nayo au roho utakayoendana nayo. So the word is the one that equips you first before you enter into the realm of the spirit dimension.
Kwa hiyo neno ni kitu cha kwanza kinachokujaza wewe kabla hujaenda kwenye ulimwengu wa roho.
Tunaelewana vizuri? Sasa unakuta Wakristo wengi wanasema tu gari la kwangu, la kwangu. Umeandaliwa kupata hilo gari. Upande wa neno hapa unaandaliwa akili yako, mwili wako na moyo. Ndio maana ukienda kwenye mstari wa 16 anasemaje?
Mithali 3 mstari wa 16. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto.
Wakule huko nini? Huku ni maisha, life. Natumaini mmekuwa ninavyoendelea kufundisha. Isije kama huelewi naomba uniambie tu huelewi. Upande wa kulia wa hekima, ndio maana nakwambia ni muhimu ufundishwe kwanza neno. Katika ulimwengu wa roho muda sio issue. Kuna watu ambao wanaweza wakawa wamekutangulia miaka 10 wana hela kuliko wewe. Usikonde. Katika ulimwengu wa roho ni tofauti. Time is not a factor in the spiritual realm.
Muda sio kitu katika ulimwengu wa roho.
It is your understanding.
Ni uelewa wako.
That's your power in the spiritual realm.
Hiyo ndo nguvu yako katika ulimwengu wa roho.
The amount of knowledge that you have
Ili ule uwezo wa akili yako
is your wealth.
ndo mali yako au utajiri wako.
So things can change abrupt
Kwa hiyo vitu vinaweza vikabadilika kwa haraka zaidi.
according to the pinnacle of your understanding.
Ni kutokana na ule uelewa wako ulionao.
Tuko sawa? Anasema upande wangu wa kuume kuna maisha. Kwa hiyo unaanza kwanza yani neno linaanza kwanza kukufundisha. Huku neno unaambiwa nini? It's spirit and life.
Ni roho na uzima.
Kwa hiyo unaanza kwanza kufundishwa jinsi ya kuhandle upande mmoja kwanza kabla ya utajiri na heshima havijaanza. Mkono gani ambao kwa kawaida watu ni mkono wenye nguvu?
Manake the moment unakimbilia huku, kushuka ni rahisi sana. Because you don't carry life. Ndio maana utakuta watumishi wengi ambao wamebarikiwa ghafla wakiwa bado hawajakomaa, hawawezi kumaliza miaka, hawavuki 70 hata 60. Because life was not stored.
Kwa sababu maisha hayakuwepo.
There was no life.
Kulikuwa hakuna maisha.
There was only riches.
Kulikuwa kuna utajiri.
But riches and honor is balanced
Lakini utajiri na heshima vinakuwa balance
with the life from the word.
na maisha kutoka kwenye neno.
Ni nzito au mnanielewa? Nini ambacho nataka kukitengeneza hapa? Katika kazi ambazo tunazozifanya na biashara tunazozifanya, usiwe na pressure. Pressure yako ya kwanza ni kujua neno. Kwa sababu neno linapozidi kukaa, manake it's life that is being kept in you
Ni maisha yanahifadhiwa kwako
to handle
ili uweze kuhimili utajiri.
the wealth. Because wealth comes with pressure. Sio kama naeleweka? Ninachotaka kukuambia ni kwamba si tuko hapa. Yaani Mungu kubadilisha historia yako ni chap hiyo yaani sio issue. Lakini anaangalia akikubariki unaweza ukahandle pressure. Leo hii Mungu ameamua kukubariki. Ngiji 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 ngiji. Hujakaa sawa mara umekuwa si nani? Hujakaa, gafa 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 gafa. Uko kule juu. Hujaandaliwa. Utaweza kweli uko juu? Ghafla sasa hivi una nyota zako sijui zime si una nini na nini na nini na nini hapo. Afsa. Ghafla ghafla. Ni ngumu. Sasa wakati unaenda katika utumishi, katika fedha, katika nini, usiwahi kujisahau ukawekeza muda wako mwingi kwenye hichi kuliko kwenye hichi. Kwa sababu the sustenance of this depends on this.
Uhimili wa hili inategemea na uhimili wa huu.
The sustenance of the spirits
Uhimili wa roho
is derived, unatolewa kutoka kwenye maisha ya neno.
unakupeleka,
Life is what breathes the spirit
maisha ndio yanayoipa pumzi zile roho kwako wewe.
to you. Ndio maana utakuta upande wa pili hawaachi ibada. Why? Because that is the source of the life of what the business is doing.
Kwa sababu hiyo ni chanzo cha maisha cha zile biashara walizonazo.
Hata mje wangapi anasema ni nafunga, mkitaka kwenda mwende, lakini najua ninachojiconnect nacho ndio pumzi yenyewe kuwepo hapa. Huwezi kukuta matajiri wa Kiislamu hawasomi Quran. Never. Wako na tasbihi, wako na Quran.
Kamwe.
Nenda kwa Mkristo, Biblia yenyewe ni ipo kwenye simu. Hamnaga Quran ya kwenye simu wanasoma. Never. I don't know if I'm speaking to someone.
Sijui kama naongea na mtu.
Kwa utakuta matajiri wa Kikristo wanaenda ghafla. Fanya research yako. Wengi unakuta mara nyingi ni enzi zangu. Mtu fulani anakuwaga yuko tajiri. Mara nyingi Wakristo wa kanisani they never maintain
Hawawezi kustahimili
that level. Why? Because they always opt. Wanafanya option ya upande mmoja. Hawajui kwamba uhimili wa huku unategemeana na huku. Tuko sawa? So the spirit will start training you.
Kwa hiyo roho wataanza kukufundisha wewe.
So when mwisho siku unakaa ofisini, you will know leo naingiza shilingi ngapi.
Utajua
Because your spirit will vibrate into a certain manner.
kwa sababu roho yako itaendana na tabia fulani.
Yani itaanza Kuwa na mfumo fulani ambao wewe mwenyewe tu utajua leo na leo kuna kitu. Ndio maana ukienda kwenye ofisi za hao wengine, kama wanajua wewe utakuja kuharibia mfumo, wanakufukuza. Haijalishi wewe ni nani. Toka, toka, toka bwana, sikiliza, toka. Mimi bwana, samahani dada, naomba uende bwana. Wewe bwana, nenda bwana, nenda. Because they feel, their spirits tell them, this one is coming to disgrace you.
Kwa sababu wanahisi, roho zao zinawaambia huyu anakuja kuharibu.
Why aren't we Christians alerted in the spirit?
Kwa nini sisi Wakristo?
Kwa nini hatupo na ufahamu huu? Kwa nini hatutaarifiwi? Because we are not trained.
Kwa sababu hatujafundishwa.
We just want the spirits, but we do not want the training of how the spirits function.
Tunataka tu zile roho saba, lakini hatutaki mafunzo kwa jinsi ambavyo roho zinafanya kazi.
So we can receive the spirits, but we cannot deal with the spirits.
Kwa hiyo tukapokea roho, lakini hatuwezi kuendana na hizo roho.
You want money?
Unataka fedha?
It's no problem.
Sio shida,
But you must understand how they mingle around.
lakini lazima uelewe ni jinsi gani zinafanya kazi,
Because money itself is a spirit. Because money itself is a spirit.
kwa sababu roho peke yake ni roho.
Pesa ni roho. Hela yenyewe ni nini? Ni roho. Kwa kama hela ni roho unaitaka, wanaweza kudeal na hiyo pesa ambayo ni roho ni upande huu. But the manifestation of the spirit of money
Lakini udhihirisho wa roho ya fedha ni ile karatasi unayoiona
is the paper that you see. That it is where you reside.
ambayo iko katika namna ambayo imefanywa.
Ambao wewe uko huku sasa. Okay. You see, this
Unaona, hii
is not money.
sio fedha,
It's the manifestation of the real money.
ni udhihirisho wa fedha halisi.
Mtu atasema mtumishi inakuwaje? Si ndio? Should I prove it to you?
Nikuthibitishie hili.
How? Umeonaga wale wanaibaga hela? Chuma ulete. How comes
Inakuwaje?
hii pesa iko kwenye drawer yako, akitoka na pesa zimeenda? It shows us this is not money.
Inaonyesha kwamba hii sio fedha,
It is just the representative of what is not seen.
ila ni kiwakilishi wa kile ambacho hakionekani.
Then why should I waste my time to something which is just a manifestation?
Kwa nini nipoteze muda wangu kwa kitu ambacho ni udhihirisho tu?
Why shouldn't I deal with the real thing
Kwa nini nisidili na kitu ambacho ni chenyewe, ambacho hakionekani, ambacho ni roho?
that is not seen, which is the spirit? Ili anapokuja chuma ulete, you sense before he comes.
Unahisi kabla haijaja,
Am I so deep I should come to the shallow waters?
au naenda mbali sana nije juu juu?
Kwa nini tunaingia hasara? Why?
Kwa nini?
Because our ability to contain the spiritual
Kwa sababu uwezo wetu wa kuhimili vile vitu vya kiroho viko limited sana.
is so limited. Yani havina kina. Tuna uchache. Kwa hiyo mtu anakuja anakuibia tu, anakudanganya, anakuibia tu, unaingia tu hasara. Why?
Kwa nini?
Because they can be able to manipulate the spirits
Kwa sababu wanaweza wakadanganya zile roho au wakazichanganya zile roho
and take things from you.
na kuchukua vitu kwako wewe.
Money does not respect prayer.
Fedha haiheshimu maombi,
It respects your understanding of the word.
inaheshimu uelewa wako wa neno.
Because money was brought into action.
Kwa sababu fedha ililetwa katika matendo, ililetwa katika uwepo au muonekano kwa neno, sio maombi.
It was brought into existence by the word, not prayer. The prayer is just the channeling of the word.
Maombi ni njia
The word is, the prayer is just the channel.
maombi ni njia tu,
Ni njia tu, ni mfumo ambao unaosababisha nini kiende wapi. It's not the source.
sio chanzo chenyewe.
Tell your neighbor, know the word.
Mwambie jirani yako lijue neno.
God can change you quickly,
Mungu anaweza akabadilisha akakubadilisha wewe haraka sana,
the way he did with Jacob.
kama jinsi alivyofanya kwa Yakobo.
Yakobo alikuwa hana vitu vingi sana, lakini akaambiwa bana, muda wapo unapomaliza utaondoka na vitu vyako. Akasema okay, fresh. Wakaweka pale deal na Laban. Wakamalizana, akamwambia basi mbuzi wa namna hii watakuwa wa hivi, kwako ni wa hivi. Akasema okay, haina shida. The wisdom struck.
Hekima ikaingia.
Inakuwaje mtu anaweka fito, watoto wanaozaliwa pale ni wa kwake? How? It's wisdom.
Ni hekima.
Unaweza tu kama mzee Nyondo hapa ni wa kawaida tu, lakini when the wisdom strikes,
Hekima inapoingia
he can change in just a month.
inaweza ikambadilisha ndani ya mwezi tu, na kila mmoja akajua au akafahamu.
And everyone will acknowledge. Leo hii unauza uji, si ndio? Unauza vitu, I don't know what do you do. Unafanya kazi gani? Ya China vitafunwa, si ndio? Unaweza ukaona kitu cha kawaida tu, anapita pita pita. But the day the spirit of wisdom hits
Lakini siku ambapo roho ya hekima anaingia,
and the spirit of understanding hits,
roho wa ufahamu anaingia,
hii mitaa ametembea sana, anaijua karibu yote. When the spirit comes, when the light strikes,
roho anapokuja, mwanga unapokuja,
he gets another vision
anapata kitu kingine
on the same route that he was going on.
katika mfumo ule ule aliokuwa anafanya,
Light strikes.
mwanga unakuja.
Why are we on the repetitive pattern?
Kwani sisi tupo katika mfumo wa kujirudia rudia?
Because we do not deal with the wisdom.
Kwa sababu sisi hatudili na hekima.
But the wisdom is something else.
Lakini hekima ni kitu kingine
We should begin with what?
ambacho kinaanza na nini?
Tunatakiwa tuanze na nini? Nini ni chanzo kabisa cha kila kitu? Mwambie mwenzako neno. Neno. Manake hapa usipoanza, hekima itakuja. Inakuja na nguvu yote. Mwili wako haujaandaliwa. Nafsi haijaandaliwa. Nguvu inashuka. Wa! Wateja wamejaa, huwezi tena kufanya kazi. Maana ni wengi, unachanganyikiwa. Why? Because you are not trained.
Kwa nini? Kwa sababu haukupita kwenye mafunzo.
Hajaonaga mtu anabarikiwa mpaka mwenyewe anasema Mungu sitaki. I don't know kama nyinyi mmewahi kuokota. Yaani unapata anasema sasa Mungu ni wewe tena au sio wewe tena? Piga mahesabu mama, si ndio? Ghafla nene nene milioni 20 wiki hii. Hujakaa sawa nganga 50. Nganga sasa Mungu sasa sikiliza. Unataka kuniua au? Maana sasa hujui nini cha kufanya sasa. Unajua? Yaani umefanya hiki umefanya sasa. Sasa mwisho wa siku ghafla anaanza kwenda, jamani naombeni ushauri. Maana sasa sijajua Mungu anataka kuniua au nini? Maana sasa zinakuja nyingi mno. 50 hujakaka 100. Yote ambayo ulikuwa unataka kuyafanya yote umemaliza. Nini kinabaki? Kwa sababu hii nguvu inayokuja hapa, kama mwili wako haujatrainiwa, huwezi lala. Leo hii umeongeza milioni 50, huwezi lala. You will never, I'm telling you, it will disturb the system of your life.
Nakwambia itasumbua mfumo mzima wa maisha yako.
Lala mtu, siwezi kulala, si nitaibiwa. Yaani huwezi, yaani huwezi tulia. Kwa hiyo wakati Mungu anakuandaa, usiwe na haraka. Don't jump off.
Usiwe na haraka.
Don't be at haste.
Usiwe na haraka.
God is preparing you.
Mungu anakuandaa wewe.
Accept the process.
Pokea maandalizi. Au
Kuna muda mwingine Mungu anafungua milango kama vile imefunguka lakini haijafunguka. Lengo ni moja tu, uangalie mlango umefunguka na hiki kitu sio cha kwangu, funga mlango, ondoka. I repeat. Sometimes God opens the doors
kuna wakati Mungu anafungua milango
for you just to see what is in the doors
ili wewe uone nini kipo ndani ya hiyo milango, ili ujue kwamba sio cha kwako na unafunga.
and know that it is not yours and close them. Mfano, unaweza ukaitwa kwenye kampuni fulani inakulipa milioni 20 kwa mwezi, lakini ile kampuni hawakuruhusu wewe usali Jumapili, hawakuruhusu, yani wanasema ingia kazini saa 1 toka saa 3 usiku, huna muda na Mungu tena. It is an open door,
Ni mlango ambao uko wazi, lakini sio wa kwako.
but it's not yours. So sometimes God opens the doors,
Kwa hiyo kuna wakati Mungu anafungua milango
but for only one reason,
ili kwa sababu moja tu, ili wewe uone kilicho ndani na ujue sio cha kwangu.
for you to see what is in the door and know it is not mine. Muda mwingine umetoka kabisa kabisa kuomba kabisa, Mungu nifanyie hiki na hiki, na mlango kabisa umefunguka kabisa njwa. Without the spirit of wisdom,
Bila roho ya hekima,
the spirit of money will tell you this is your door.
roho ya hela itakwambia huu ni mlango wako.
The moment you enter,
Muda ule tunapoingia umepatikana.
you are trapped. So your whole life of 10 good years of prayer,
Kwa hiyo maisha yako ya miaka 10 ya maombi
of consecration, ya utakatifu, is shut down.
inazimwa hapo.
Unaingia kwenye mkataba ambao ulikuwa hujui, unafurahia tu ambao sasa hivi umekaa muda mrefu wiki na hiki, unaambia okay, sasa hivi hapo ukiingia ulikuwa unalipa shilingi ngapi? Milioni 3 kwa mwezi, haina shida. Kwenye kampuni sasa hivi una milioni 15 na malupulupu na watoto wako tunasomesha, tunasema Mungu nakushukuru, ni mwaka wa kumiliki, nimefanikiwa. Ukija kusoma mkataba wenyewe sasa, ni marufuku kuimba nyimbo za Kristo ndani, ni marufuku kukutwa unaomba, ni marufuku kuonekana na tenza au Biblia, ni marufuku, ni marufuku, ni marufuku, ni marufuku. Hela unayo, lakini uzima haupo. Mlango kweli uko wazi. Roho wa hekima na roho wa ufahamu. So what the word does,
Ni nini neno linafanya?
it makes you grow
Inakufanya wewe ukue
and introduces you first
na inakutambulisha wewe kwanza kupitia imani
through faith to the spirit of the fear of God.
kwenye roho wa kumcha Bwana.
And then, because this is the base, and then from there, you can choose what spirit to go on.
Na baada ya hapo, kwa sababu huu ni msingi, na kuanzia hapo unaweza ukachagua wewe roho.
Kama ni mshauri, upo kwenye advisory boards, upo kwenye bodi za mashauri na nini na nini, the counsel of God ndio inakaa na wewe.
Roho wa shauri anakuwa na wewe.
Kama upo kwenye mambo ya utawala, shuleni, kwenye siasa, kwenye nini, the spirit of might, roho ya uweza. Kama ni mtu wa kuandika vitabu, kuhariri, kufanya nini, kufanya vitu ambavyo ni maandishi na nini, kuweka vitu ambavyo you know, hiyo ni roho ya nini sasa? Ya maarifa. Ukija kwenye understanding, ni mtu ambaye ana uwezo wa kudecode vitu mbalimbali kwa muda mfupi.
Kufungua vitu mbalimbali.
And then the wisdom ni fedha.
Na hekima ni.
So you choose, but you must have a base.
Kwa hiyo unachagua, lakini lazima uwe na msingi.
So the little that God uplifts you,
Kwa hiyo kwa pale kidogo ambapo Mungu anakuinua,
continue deepening yourself into the word.
kwa hiyo endelea kwenda kwa kina zaidi kwenye neno,
Because that is the sustainability of handling the spiritual realm.
kwa sababu huo ndo namna yako ya kuhimili ulimwengu wa roho.
The moment you ignore the word,
Muda ule tu ambapo unalipuuza neno, kitu kingine kinakuja.
something else will come.
Kitu ambacho unaweza ukatoka nacho siku ya leo, kwa kadri Mungu anavyozidi kukuinua, usisahau wapi palipokuinua. Usisahau chanzo chako ni nini. Kwa kadri unavyoheshimu chanzo chako kilichokuinua, ndipo utakapozidi kuruhusu kasi ya maendeleo yako katika mibaraka ambayo tayari unaweza kuiona kwenda kwa kasi, kutokuwa na kikomo. Hata kama hauoni vitu vinaenda kwa kama unavyotaka, the roots are getting deeper.
Mizizi inazidi kwenda chini zaidi.
Be patient.
Kuwa mvumilivu.
Hata kama leo hii unauza karanga, unauza mboga, unauza sijui kile, unafanya kile, don't worry.
Usijali.
Unajengeka. Utajuaje kama unajengeka? Unaona small victories.
Unaona ushindi kidogo kidogo.
You are seeing small victories.
Unaona ushindi kidogo kidogo.
Do not despise the small victories.
Usiupuuzie ushindi mdogo.
They are the milestones. Hizi ni hatua ambazo Mungu anakupeleka. Leo hii ulikuwa huna kazi, una kazi. Umepata kazi tu unalipwa tu 50,000. Usiseme kwamba bana kazi yenyewe sio kazi. Celebrate first that victory.
Sherekea ushindi huo.
Because that is a testimony certificate
Kwa sababu hicho ni cheti cha ushindi au cha ushuhuda
in the spiritual realm that grants you the access to a next point.
kwenye ulimwengu wa roho ambayo inakufanya wewe uende katika hatua inayofuata.
Hatua nyingine. Unaposhukuru na kusherekea hatua ambayo unavuka, unaruhusu nguvu mpya ya kukupeleka katika hatua nyingine. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna different milestones.
Kuna hatua tofauti tofauti.
So when you thank God in every milestone, you are taken to another milestone.
Unapomshukuru Mungu katika kila hatua, unapelekwa katika hatua nyingine.
You are taken to another milestone.
Unapelekwa kwenye hatua nyingine.
Even if God showed you that you are supposed to go there, but he won't jump you off from these points.
Hata kama Mungu alikuonyesha kwamba inatakiwa uende mbali zaidi, lakini hata kurushwa kwenye hizi hatua.
He takes you slowly.
Anakuchukua taratibu taratibu.
Why does he take you slowly?
Kwa nini anakuchukua taratibu?
Because he's building you a capacity to endure
Kwa sababu anakujengea wewe uwezo wa kuvumilia
and the ability to handle what is there.
na uwezo wa kustahimili kilichoko mbele.
Because when you are here,
Kwa sababu ukiwa hapa
you will duplicate, utakuwa unaachilia nguvu kubwa. Usipofunzwa jinsi ya kufanya, ukifika hapa juu ni rahisi kufa. Tell your neighbor, be appreciative with every step that God has taken you.
Kuwa na shukrani katika kila hatua Mungu anakupeleka.
Amen. Leo hii unafuga bata zako tatu, kuku wawili, mshukuru Mungu. Thanksgiving.
Kuwa na shukurani.
Thanksgiving
Shukurani
takes you into another level.
inakupeleka katika hatua nyingine.
Even if it does not go exactly with what you want,
Hata kama haiendi katika namna ambayo ulitaka, mshukuru katika hilo.
thank him for that. Take home. Kitu cha ambacho naweza, ambacho mtu akikuuliza leo umejifunza nini?
Cha kwenda nacho nyumbani.
Kabla sijakurupukia kwenda kwenye mambo ya roho za hekima na nini na nini ambazo ndio zina deal na biashara, lazima nijifunze neno. Lazima nijifunze kukaa katika neno. Lazima nijifunze kukaa katika neno, niishi katika neno. Kwa kadri unavyokaa katika neno, akili yako inazidi kukaa sawa, moyo wako unazidi kukaa sawa, mwili wako unazidi kukaa sawa. Ndipo unapelekwa katika hatua hii. Cha pili, akikuuliza, mwambie nimeelekezwa nijifunze kuwa na shukurani kwenye kila hatua ambayo Mungu ananipeleka, niwe na shukurani.
Hata kama sio yale ambayo nilikuwa nayataka, lakini nimshukuru Mungu. Ninauza uji leo, ninauza chai, nauza maandazi, nauza mchicha. Nimshukuru Mungu, nimeuza hata kwa hiki. And lastly,
Na cha mwisho,
you do not become big so as you can manage. Hauwi mkubwa ili uweze kuhimili vitu. Unahimili vitu ili uweze kuwa mkubwa. You do not become big so as you can manage,
hauwi mkubwa ili uweze kuhimili vitu,
but you manage for you to become big.
ila unahimili ili uwe mkubwa.
So start managing the little that you have.
Kwa hiyo anza kuhimili hivyo ulivyo navyo.
Start managing.
Anza kuhimili.
Usisubiri mpaka uwe mkubwa ndio uweze kusema nitaanza kutoa, nitaanza kufanya hiki. No, no, start now.
Anza sasa.
With the little that you have,
Katika hicho kidogo ulicho nacho,
gives God the access to believe and have a trust in you.
mpe Mungu nafasi akuamini wewe.
Na uchache huo ambao unaopata, mtumishi, mimi nafanya kazi tunapata tu 40,000. Yes, what do you do with it?
Ni unafanya nini na hiyo?
Kuna mwingine hata hiyo 40,000 hana. Na hiyo 40 yako unafanya nayo nini? Uaminifu wako wa kile kidogo na unampa Mungu uhalali wa kusema huyu naweza nikamwamini na vikubwa. Hapo hapo ulipo, anza hapo hapo. Anza hapo hapo. Neno, shukrani na hicho ambacho unachokipata. Start managing.
Anza kuhimili.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.